Nimelewa.
I tried to stop smoking.
Nilijaribu kuacha kuvuta sigara.
What does that mean?
Inamaanisha nini?
I didn't want to smoke.
Sikutaka kuvuta sigara.
So if I did not want to smoke, who was smoking?
Kwa hivyo kumaanisha kama sikutaka kuvuta sigara, nani basi alikuwa anavuta sigara?
There was a spirit behind me
Kulikuwa na roho ambayo inanisukuma nyuma yangu, ambayo ilikuwa inaitwa mvutaji sigara, ambayo ilitaka kunimaliza katika miaka yangu ya mwanzoni.
that was called a smoker that wanted to destroy me in my early age. I couldn't.
Singeweza.
I used to burn a packet of 20 cigarettes every end of the year.
Nilikuwa nanunua pakiti ya sigara 20 kila mwisho wa mwaka,
And then I burn it to decree and declare that I will never smoke again.
nachoma kutangaza na kusema kwamba sitawahi vuta sigara tena.
But within a short time,
Lakini kwa muda mfupi,
when I hear the smell of somebody smoking,
ninaposikia harufu ya sigara mtu akivuta, nakimbia mbio naenda kununua pakiti yangu.
I run to buy another packet. That is how silly is the devil.
Hivyo ndivyo shetani alivyo mpumbavu.
That is how bad is the devil.
Hivyo ndivyo shetani alivyo mbaya.
I didn't want to drink alcohol because, as you know, alcohol, when you begin drinking, you are sober, you are a good person.
Sikutaka kulewa pombe, kwa sababu kama vile mnavyojua pombe, unapoanza kulewa wewe unakuwa mtu mzuri,
But when you, in the process, you get intoxicated,
lakini katika hiyo hali unalewa,
your mind gets troubled,
mawazo yako yanakuwa mbaya na unatoka katika mawazo yako
and you get out of yourself, and you begin to do things that you never planned to do.
na unaanza kufanya mambo ambayo hukupanga kuyafanya,
Because there's a driving force
kwa sababu kuna nguvu ambazo zinakusukuma,
that is driving your life negatively,
ambazo zinasukuma maisha yako kinyume, kwa sababu moyo wako uko tupu, hauna Yesu.
because your heart is empty of Jesus. When I got saved, when I gave my life to Jesus, over 50 years ago,
Wakati niliokoka, wakati nimepeana maisha yangu kwa Yesu miaka 50 zilizopita,
I never, never got troubled again.
sikuwahi tena kamwe sumbuliwa tena.
The spirit of smoking went away.
Ile roho ya kuvuta sigara ilienda, ile roho ya ulevi pia iliniacha, na nikafanyika mtu aliye huru,
Drug addiction went away. And I became a free person. And I began to do what I could not do before.
na nikaanza kufanya yale singeweza kufanya hapo awali.
And today I can say there is benefit in salvation.
Na leo naweza shuhudia na kusema kuna faida katika wokovu.
Why? Because I compare my age mates
Kwa nini? Kwa sababu nalinganisha wana umri wangu ambao hawakuokoka, wanarika wenzangu ambao waliachwa pale, wengi wao leo hawana maana, wameisha,
who did not get saved, who were left there. Majority today, they are useless. They are finished because the devil has misused them.
kwa sababu shetani amewatumia vibaya.
But the majority of them, they have slept.
Lakini wengi wao wamelala, wamekufa, walikufa.
They have died. Some of them because of HIV AIDS.
Wengine wao kwa sababu ya ukimwi,
Some of them because of drinking.
wengine wao kwa sababu ya ulevi,
And then the liver becomes rotten.
alafu maini inaharibika.
Some of them through other circumstances.
Wengine kwa mahali zisizoeleweka.
There is a great loss to live outside Jesus.
Kuna hasara kubwa ya kuishi nje ya Yesu.
There is no